So hapo after the breakup tukawa we don't talk, and then akamtuma Tale, aya yaishe, tuongee nini nini. Yani nikaona the damage has been done. I cannot, I'll be lying to myself, yani kujifanya niko na mtu na kweli siko na mtu. Sasa nikamwambia Tale, unaona sio eti amecheat, imekuwa lifestyle kwa wanaume mpaka sasa hivi. Mimi naona, and it's not, sio kwa ubaya, lakini naona sasa hivi itafika mahali mme wako akwambie, "I have a side chick, ukiwa unanitafuta usipige pressure, niko sehemu fulani." It's gonna get to that point because imekuwa lifestyle. Ukimtafuta unajua yuko kwa fulani, unatulia. Kima mwenyewe unampigia mwanaume hapokei simu, humuoni, yani mpaka pressure zinakupanda, like what's happening? So hata ule side chick atajua huyu ni mke wa boyfriend wangu. Si, he's not your husband. Sasa kwako ni boyfriend, si we ni side chick. Ajue there is a time I'm not supposed to call him, there is a time I'm supposed to respect him, there is family time, yuko kwa familia yake na nini nini. Mi naona it's where it's heading because the world has lost meaning of family, marriage, values and vitu kama hivyo. Sasa with me getting back to the point, mimi not to get back to Nasib haikukuwa cheating. Men do it all the time. It's just because they respect you enough not to show you. Lakini kwa Nasibu ilikuwa dharau. I have a status. I'm a very powerful, beautiful woman. I have an image to keep. And naona sasa you have to bring in girls from the streets, pick up things and bring them in my bed that I share with your kids. Not only that, you're not using any protection. Kumbuka, huyu sio girlfriend wako, sio mke wako. The same way she's sleeping with you bila protection is the same thing she's doing with other people. Sasa how sure are you hata kubebea whatever she's carrying from that side bring to you? Sasa hapa mimi mke nimekaa na watoto,